Ayuha almuslimun, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anatuambia, yaumani wa lailatani lam yasma'il khalaiqu bimithlihin, kuna siku mbili za mchana na siku mbili za usiku, lam yasma'il khalaiqu, viumbe hawajawahi kusikia, bimithlihinna, siku kama hizo. Siku mbili na usiku au masiku mawili. Siku ya kwanza, yaumun yaji'uka min Allah, ni ile siku ambayo inayokujia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma nadri ayarda Allahu anka am yaskhat, hatujui siku ile inayokujia kutoka kwa Allah subhanahu jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala, je atakuwa radhi nawe au atakuwa amekuchukia? Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anamaanisha kwa maneno haya siku uliozaliwa hapa duniani. Hiyo ni siku ya kwanza katika zile siku mbili ambazo mwanadamu amezijia hapa duniani. Siku ambayo yajiuka min Allah, ile siku inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukaingia duniani ukiwa hai unapumua, alafu ukaishi yale maisha uliyojaliwa kuishi. Hakuna ajuae ayarda Allahu ank, je Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi nawe, am yaskhat, au atakuchukia. Wa yawmun, na siku nyingine ya pili, tu'radu fihi ala Allah, ni ile siku ambayo utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akhidhan kitabaka imma biyaminika wa imma bishimalik, siku utakayosimama mbele ya Allah jalla jalalu kwa ajili ya hisab, kwa ajili ya jaza na malipo. Hujui wala huna habari, atu'ta kitabaka biyaminik, je utapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, am bishimalika, au utapewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto. Wa laila, na usiku ambao mwanadamu hajawahi kutokewa wala hatotokewa na usiku kama huo, tabitu fiha fil qubur lam tabit fiha min qablu qat, ni ule usiku ambao utakuwa ni usiku wa kwanza ewe mwanadamu kuingia kaburini, uende ukalale usiku ule, usiku wako wa kwanza. Hujawahi kukaa mle ndani kaburini, kukaa muda wote wa usiku, albayat au almabit, hujawahi kukesha usiku au kukaa usiku wote kabla ya hapo, kabla ya kuingia kaburini. Walailatun, na usiku mwingine wa pili, sabihatuha yaumul qiyama, ni ule usiku ambao mchana wake watu wanapambazukiwa ikiwa ni siku ya kiyama. Kwa hivyo haya ni masiku mawili ya mchana na masiku mawili ya usiku ambayo waja na viumbe hawajawahi kupitikiwa katika maisha yao. Yakitokea masiku haya yatakuwa ni mara ya kwanza kwa wanadamu. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu azichunge siku hizi, kwa sababu ni masiku ambayo yamekuja kwa malengo, yamekuja kwa madhumuni, na yamewekewa mwanadamu kwa ajili ya malengo na makusudio. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea katika mafundisho ya sunna kwamba Waislamu tunatakiwa mara nyingi tuzingatie haya maneno ambayo yametoka katika kinywa cha Anas bin Malik radhiallahu anhu, naye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana katika habari mbalimbali zilizotoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ndani ya khutba ya leo, ayuha almuslimun, tutaangazia kwa ufupi Kuhusiana na mojawapo wa masiku haya yaliyotajwa na Anas bin Malik, nao ni ule usiku wa kwanza wa mwanadamu kuingia ndani ya kaburi. Huu ni usiku adhimu, huu ni usiku mzito ambao mwanadamu kwa hakika kama alivyotaja Anas bin Malik, lam yabit fiha min qablu qattu, katu hajawahi mwanadamu kukaa usiku katika kaburi kabla ya hapo. Kwa hivyo ewe mwanadamu, usi nafsi wa iyakum kwamba usiku huu ni usiku ambao mwanadamu anatakiwa saa zote akae auzingatie, kwamba iko siku twaingia katika makaburi sisi kawaida, zairina au hamilina, tunaingia kwenye makaburi ikiwa tunazuru makaburi kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Au tunaingia katika makaburi hamilina, tukiwa tumebeba janaiz. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin adba hadba mahmulu. Lakini tukumbuke kwamba iko siku moja kadhalika nasi tutaingia katika yale makaburi tukiwa mahmulina, tumebebwa kila mmoja wetu. Na huu usiku kila mmoja utamfikia, usiku ambao utakuwa ni wa kwanza kuingia pale ndani kaburini. Faya laita shi'ri, usiku huu umekaa sampuli gani? Ni usiku ambao umekaaje? Kwa sababu mwanadamu atakuwa hajawahi kuona usiku kama huo. Kule nyuma ni usiku ambao amezoea kuishi, yatakallabu baina ahlihi wa auladi, anageuka geuka baina ya ahli yake na wake zake na watoto wake. Yatakallabu baina ni'amillahi azza wa jalla, anajigeuza geuza katika neema za Allah azza wa jalla, alkathira adh-dhahira almutabayina allati khalaqaha Allah azza wa jalla lah, zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia. Walakin yaqinan, huu usiku mwanadamu hajawahi kuona usiku kama huu, usiku ambao utakuwa wewe ndani yake umetoka kule nyuma. Kabla ya usiku ule, usiku wa jana yake ulikuwa katika firash, ulikuwa katika tandiko lako zuri, ulikuwa baina ahlika wa auladik, ulikuwa baina ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali. Leo umeingia katika usiku ambao kitanda chako ni mchanga, kulia kwako na kushoto kwako ni mchanga, na baina ya maumbile ambayo hujawahi kuyaona hapo kabla. Al-Bara' bin Azib radiyallahu anhu qala kunna fi janazatin ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa siku moja katika janaza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fajalasa ala shafiri qabrin fabaka hatta balla thara. Kisha tukitahamaka tunamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa pambizoni mwa kaburi analia, salawatu rabbi wa salamu alayhi, machozi yake yakakithiri mpaka yakaanguka chini yakatona juu ya mchanga. Kisha akatuangalia sisi sahaba zake sallallahu alayhi wasallam, waqala, kawaambia masahaba, ya ikhwani, enyi ndugu zanguni, limithli hadha fa'iddu, kwa siku kama hii mujiandae. Maana ni usiku ambao utakuwa ni usiku mzito. Mwanadamu hana taswira, hana picha, hana video inayocheza katika akili yake usiku ule umekaa namna gani, isipokuwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwenye hadithi, lakini tutakwenda kuyaona kule ndani katika kaburi ikiwa katika hali ambayo mwanadamu hajawahi kuiona. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku kama hii na hali kama hii ikamuathiri, akawatizama masahaba akawaambia, ya ikhwani, ewe ndugu zanguni, limithli hadha fa'iddu, kwa siku kama hii tujiandae. Sisi Waislamu mawaidha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuyabebe kwa uzito, kwa intibah, kwa ibra, kwa mauidha, tuyatie katika mioyo yetu na vifua vyetu na katika maisha yetu, ili tukiingia mle ndani ya kaburi tukumbuke haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa tunazika kwamba limithli hadha fa'iddu. Leo tumeingia kaburini hamilina, tumeingia kaburini zairina, lakini jua kwamba iko siku wewe utaingia katika kaburi ukiwa mahmulu.
Nini kwa siku kama hii mwanadamu anatakiwa ajiandae? Kwa sababu ya mambo ambayo aliyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni kuwa katika siku ile ambayo mwanadamu ataingia ndani ya lile kaburi, awalu lailatin fil qabr, ni usiku wa upambanuzi. Lailatul fasl ni usiku utakaopambanua wewe matokeo yako na mwisho wako utakuwaje. Kwa hivyo matokeo yako yataanza kuanzia ule usiku wa kwanza unapotiwa ndani ya kaburi. Tabi'i Hani anatuhadithia katika hadithi akituambia, kana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ilikuwa kawaida ya Uthman bin Affan akiingia katika makaburi, baka hatta tabulla lihyatu. Ilikuwa kawaida yake Uthman bin Affan, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuwa kawaida yake akiingia makaburini alikuwa analia, na analia sana hadi madevu yake yalikuwa yanakuwa chapa chapa kwa machozi. Faqila, wakawa tabiina na wenzake wanamwambia Uthman bin Affan, tudhkaru aljanna wan nar fala tabki wa tabki min hadha ya Uthman. Ewe Uthman, kuna soma aya za pepo, kuna soma dalili za moto, kuna soma adhabu na mengineo na mengineo, wewe huli, lakini unapoingia katika makaburi unalia kiasi hichi ya Uthman. Kuna siri gani ewe Uthman? Akawaambia Uthman bin Affan wale tabiina kina Hani, wale waliomuuliza swala hili, akawaambia inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alqabru awwalu manzilin awwalu manazil al-akhirah, kaburi ni manzili ya kwanza katika manazili ya akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysaru minhu wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Kaburi hii siku ambayo Muislamu au yule mwanadamu anapoletwa katika kaburi akatiwa mle ndani katika mchanga, hiyo ni marhala na ndio sehemu na ndio stop ya kwanza katika zile marahili za kwenda akhira, awalu manzili min manazili al-akhirah. Sasa kwa nini ni muhimu? Uthman bin Affan anamnukulu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amesema fa in naja minhu, mwanadamu atakaposalimika na akapona katika hii nyumba, katika hii marhala ya barzakh, katika ule usiku wa kwanza mwanadamu akapona, basi ajue kwamba fama ba'dahu aisaru minhu, yale atakayokuja mbele yatakuwa ni sahali, tena yatakuwa sahali zaidi. Ikiwa yale ambayo atayaona mwanadamu katika kaburi ni sahali, basi ajue kule mbele atakwenda kuwa ni sahali zaidi. Wa in lam yanju, na ikiwa hakupona mwanadamu katika usiku huu na katika nyumba hii, fama ba'dahu ashaddu minhu, basi afahamu ya kwamba yale yatakayokuja baadaye yatakuwa ni magumu zaidi, yatakuwa ni mazito zaidi. Hili ndilo lilikuwa likimliza Uthman bin Affan radhiyallahu anhu arda. Kwa nini usiku huu ni mzito? Kwa nini usiku huu ni usiku muhimu? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kama fi hadithi Asma inda Ibn Majah anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala innahu qad uhiya ilayya annakum maftununa fil qubur. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Waislamu kwamba nimekwisha kuletewa wahi ya kwamba enyi wanadamu, enyi viumbe, innakum maftununa fil quburi, mtakwenda kutiwa kwenye fitna ndani ya makaburi. Mkiwa ndani ya makaburi mtakwenda kuona fitna. Na fitna maana yake katika hadithi hii ni ikhtibar, mitihani migumu ambayo atauona mwanadamu katika kaburi. Qariban min fitnati dajjal, fitna ambayo inakaribiana na fitna ya Dajjal. Kwa nini usiku wa kaburi ni usiku mzito? Kwa ajili ya haya ambayo ameainisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruh.
Alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. فيا أيها المسلمون، usiku wa kwanza mwanadamu katika kaburi, miongoni mwa mambo yanayotia uzito katika usiku huu kwamba Muislamu kila anapokaa auzingatie katika fahamu yake, aelewe katika yale masiku mawili aliyotaja Anas bin Malik, mmoja wao ni siku hii ambayo utakuwa ni usiku wake wa kwanza fil qabr, na nyingine ni ule usiku ambao asubuhi yake ni yaumul qiyama. Jambo lingine ambalo linatia uzito katika usiku huu ni kwamba ni usiku ambao mwanadamu anapotiwa katika kaburi anaanza kuingia katika marhala miongoni mwa marahili ya akhira, akiwa katika yale maisha ya barzakh. Lile kaburi linaanza kumkaribisha kwa kumbana, na mbano huu wa kaburi ambao unaitwa dhammatul qabri, tufahamu ya kwamba hakuna anayesalimika nao, hata ukawa mwema kiasi gani, hata ukawa wewe ni ta'i salih mukhlis kiasi gani, huu mbano hamna njia wa kuukimbia. Haya ameyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni usiku mzito. Wanadamu wanapotiwa pale ndani kaburini, baada ya hapo tu, kabla baada ya hapo, punde si punde haya mambo yanaanza pale pale, punde si punde ataona viumbe ambao mwanadamu hajawahi kuwaona katika maisha yake. Punde si punde kaburi linaanza kumfanyia dhamma, namfanyia mbano, na mbano wenyewe utakuwa ni mbano mzito. Unatofautiana uzito wake kwa mwanadamu kutokamana na amal na vile alivyokuwa mwanadamu duniani. Katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alhadith sahih, hadha alladhi taharraka lahu arshu arrahman, huyu ambaye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitingishika. Imekuja kwenye riwaya nyingine ihtaza arshu arrahman. Anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya sahaba wake Saad ibn Muadh, sahaba wa pekee ambaye kifo chake kilitingisha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatuambia hadha alladhi taharraka bimautihi arshu arrahman, huyu ambaye kifo chake kilitingisha arshi arrahman. Wa futihat lahu abwabu samaa, na milango ya pepo ikafunguka kwa ajili yake. Wa shahida lahu 70,000 min almalaika, na malaika 70,000 walishuka wakashuhudia mazishi yake na kuzikwa kwake sahaba huyo Saad bin Muadh. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kana ahadun najiyan min adhab alqabr lanaja Saad, kama kungelikuwa kuna mtu ambaye atasalimika na mbano wa kaburi angelisalimika Saad bin Muadh, ambaye kifo chake kilitingisha arshur Rahman, ambaye siku ya kufa kwake futihat abwabu samaa, ambaye siku ya kufa kwake shahida ala janazati 70,000 min almalaika, lakinahu lam yaslam min dhammati alqabr, faman alladhi yaslam? Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuhudia mazishi ya kitoto mdogo ambaye lam yablughu alhulum, alikuwa bado hajabalighi, sabiyan. Qala sallallahu alayhi wasallam, law aflata ahadun min dhammati alqabr la aflata hadha as-sabiy, kama kungelikuwa mtu ambaye anaweza kuukwepa mbano wa kaburi, angeliukwepa huyu mtoto. Limadha? Li'annahu sabiy, la dhanba lah, la hisaba lah, la uqubata lah, sabiy bari amama Allah azza wa jalla, lakinahu la yanju min dhammati alqabr. Fakaifa nanju nahnu? Vipi watasalimika mwanadamu muislamu ambaye amejaa madhambi yamnatan wa yasra, baina yadayhi wa min khalfihi, ya'si Allah laylan wa nahara, Thumma la yatubu ila Allah tabaraka wa taala. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ayuha almuslimun, siku ya kwanza mwanadamu kuingia katika kabr ni usiku ulio na mazingatio makubwa. Mbali na dhammatul qabr, kuna dhulmatul qabr, kuna kiza ndani ya kaburi. Amelithibitisha hili wala Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi alqubur mumtali'atun dhulmatan ala ashabiha. Inna hadhihi alqubur, makaburi haya mumtali'a, yamejaa dhulma, yamejaa viza. Wa inna Allaha munawwiruha lahum bi salati alayhim. Miongoni mwa mambo ambayo yanaondoa viza vya kaburi vya Muislamu ni ile swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anapomsalia sahaba wake radhiallahu anhu. Maneno haya aliyasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumsalia yule bibi ambaye kana taqumu almasjid, alikuwa akisafisha msikiti, halafu alifariki. Sahaba wakaenda wakamzika usiku, wakaona itakuwa ni dhiki na uzito kwenda kumwamsha Mtume kumwambia yule mama alikuwa akisafisha kaburi, akisafisha msikiti amefariki ya Rasulullah. Wakaona ni sahali wamshughulikie, wakamsalia, waende wakamzike. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwapi yule mama allati taqumu almasjid? Qalu matat ya Rasulullah wa dafannaha bilbariha, alishafariki tukakwenda tukamzika. Duluni ala qabriha, nionyesheni kaburi lake liko wapi. Akaenda kaoneshwa. Fasalla alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kisha akawabainishia sahaba lengo na madhumuni ya yeye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yule. Kaburi limejaa viza. Man alladhi yuzilu hadhihi dhulma, kitu gani ambacho kinaondoa viza katika kaburi? Haya tutakuja kuelezea fi khutabin qadima bi mashiatillah. Kaburi ambalo mwanadamu anatiwa ndani yake kuanzia usiku wa kwanza, kaburi lina wahsha, kaburi lina upweke. Utaingia katika kaburi, utaangalia kushoto na kulia, mbele na nyuma, aina tadhhab, aina ant, utajiuliza mimi niko wapi? Hadhihi alwahsha, ma alladhi yuziluha? Hadha mawjudun fi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arham mawta al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma farrij kurub al-muslimin. Allahumma ij'al lana wa lil muslimina min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin wa bala'in makhraja. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.